Tumekuwa na changamoto nyingi ambazo mojawapo ilikuwa ni kwamba TIA campus zake zilikuwa za kupanga. Tulikuwa tumepanga Mwanza, tumepanga Kigoma na Mtwara. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumetafuta maeneo ili ipate campus zake zenyewe kuweza kuwezesha kwamba iweze kupanuka sana. Kwa hiyo kwa swala la Mwanza ambapo ni kwamba ni eneo ambalo elimu mwamko huko juu, na tutaleta programu nyingi zaidi za katika fani tunazofundisha kutoka TIA kwa ujumla wake, ambayo nyingi ni za biashara, na sana sana kazi ya TIA kama tulivyozungumza kwa ufupi ni kwamba tunafundisha, tunafanya tafiti, tunafanya ushauri. Hasa uwepo wa campus kama hii, na kwa sasa tuko kwenye maeneo makubwa, maeneo yetu wenyewe, itasaidia sana kusaidia serikali na hasa kwenye manispaa pamoja na halmashauri mbalimbali. Tutakuwa tuna wataalamu ambao wataweza kuwasaidia katika kutafuta vyanzo vya mapato, kwa sababu kuna wataalamu sisi wengi wa kutosha kutambua mapato, pamoja pia na kuwatengenezea mahesabu pamoja na kutoa ushauri mwingine. Na pia tunafanya tafiti mbalimbali ili kuweza kupata majibu ya matatizo mbalimbali kutokana na fani ambazo TIA inafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kutupa fedha za kutosha kupata eneo hili kwanza, pamoja na kupata majengo haya. Kwa sisi tumekuwa ni fursa kubwa ambayo kutoka TIA imekuwepo kwa muda mrefu kutoka upangaji. Kwa hiyo tumefarijika sana. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kutuangalia hivi. Na uwepo hapa sasa hivi ni kwamba kwa sasa hivi tunafanya taaluma tunazotoa ni kwenye mpaka certificate, diploma na bachelor. Sasa hivi upanukiwaji sasa tutafanya hata na masters ambayo tumeshazianzisha, ziko masters 7. Sasa hivi Dar es Salaam kuna masters 7 pale kwenye chuo, tutafanya Singida na sasa pia tutakuja Mwanza.
Naomba niwakaribishe kwenye campus yetu mpya ambayo inajengwa maeneo ya Nyangomango. Hapa ndio ambapo tunahamia baada ya kukaa miaka karibu 10 kule mjini, ambapo mwanzoni campus yetu ilikuwa inapatikana kwenye eneo linalojulikana kama Nyakato. Tumekuwa tunafundisha kwa muda mrefu na tumekuwa na changamoto pale ya ukuaji wa taasisi kwa ajili ya udogo wa eneo. Hii imetusababisha kampasi yetu ya Mwanza iweze kutoa program chache. Kwa hapa Nyangomango tunategemea kuwa na program za ziada. Kwa mfano tunategemea kutoa Bachelor of Education in Accountancy and Business Studies ambayo itaongezeka, lakini kadhalika tutaongeza Bachelor degree ya Human Resource Management na Bachelor degree ya Marketing and Public Relations. Eneo hili lina ukubwa wa hekta 26.1 na lina vipande viwili tofauti. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu hii ya kwanza ina madarasa, ina jengo la utawala, ina maktaba, lakini pia na kumbi za kujifunzia. Tunategemea kwamba kumbi hizi zitakuwa na ukubwa wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 200 kwa kila ukumbi. Kwa gharama za mwanzo tulizozitumia kwenye hii awamu ya kwanza ni shilingi bilioni 7.8 ambazo zimetolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunategemea kwamba hizi zitatumika kwa ajili ya madarasa. Kama mnavyoona kwa mbali kule ambapo tu ni nje ya ukuta huu tunao wa sehemu ya kwanza, tunategemea tuweze kujenga majengo ya hostel, na ni hostel ambazo zitawachukua wanaume, hosteli moja na hosteli nyingine kwa ajili ya wanafunzi wanawake. Hosteli hizi kwa jumla zinategemewa kutumia jumla ya shilingi bilioni 6.5, na hizi zitafadhiliwa na mradi wa Higher Education Economic Transformation au mapinduzi ya elimu ya juu.
Maono yetu kama bodi ni kuhakikisha chuo chetu kinakuwa ni moja ya vyuo bora kabisa Tanzania, na kwa sasa hivi ni chuo cha tatu kwa ukubwa kwa maana ya idadi ya watu baada ya chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikuu cha Dodoma. Na lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba tunazalisha wanafunzi ambao wanakuwa ni wenye ubora kabisa katika kuhakikisha uchumi wetu unaendelea vizuri, lakini wanatoa huduma kwa jamii. Lakini pamoja na hivyo tuna programs zetu ambazo ni Za kuhakikisha pia tunazalisha wanafunzi ambao wanaweza wakajiajiri wenyewe, na ndio maana tuna kitengo hapa cha kuhakikisha kwamba tunakuwa na career development ambapo tunazalisha entrepreneurs. Kipekee kabisa tunaishukuru serikali, hususan serikali ya awamu ya sita kwa kutupa support katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza chuo chetu na hii kampasi ambayo tunaiona hapa Mwanza, ambapo kesho tutakuwa na graduation ya kwanza inafanyika hapa Mwanza, ni pesa ambazo tumepata support ya serikali. Kwa hiyo tumeendelea kufanya upanuzi wa hiki chuo na tunategemea kwamba kitakuwa ni chuo chenye ubora wa hali ya juu ambacho kitavutia wanafunzi wa kanda ya Ziwa, wa Tanzania, lakini na kwa nchi jirani kwa ujumla.
Sisi kama bodi tunategemea kwamba sasa taasisi tunavyoiangalia, ukiondoa tu hii kampasi ya Mwanza na kampasi nyingine, kwenye miaka ijayo itakuwa ni miongoni mwa taasisi ambazo itakuwa ni zenye ni kubwa sana kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Sisi kama bodi tumefarijika sana kwa sapoti ambayo serikali imekuwa ikitupatia kwa ajili ya kuisimamia hii taasisi, na tunategemea itaendelea kutusaidia kwa ajili ya maendeleo ya taasisi lakini na nchi kwa ujumla.
Tumejiwekea sera kwamba sasa hivi tutakuwa tuna kila tukifanya mahafali tutakuwa tunaendeleza kampeni ya mti wa mama ambayo kila tarehe 27 ya kila mwezi tunapanda miti kwa ajili ya kuenzi falsafa ya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama mlivyoona hapa leo tumepanda miti kuonesha kwamba tumefanya hiyo kwa vitendo, na hii ni mwanzo tu. Maeneo kama mnavyoona kule yako wazi na tunaendelea na ujenzi, lakini tunaahidi kwamba mwakani tukija kwenye graduation nyingine miti itakuwa imeenea hapa, patakuwa pa kijani kabisa. Kwa hiyo hakuna kukata mti, tunapanda miti. Hiyo ndio sera yetu.
Kwa sasa kampasi yetu inatumia majengo ya kukodi yaliyopo kwenye eneo la Nyakato hapa jijini Mwanza, lakini tunategemea kuanzia mwakani Januari tuweze kuenda kwenye eneo ambalo litakuwa chini ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Ni eneo ambalo liko Nyangomango na lina ukubwa wa ekari 26.1. Na kwenye eneo hili tunategemea wanafunzi wetu watafaidi kwenye majengo ambayo tunategemea kuyafungua. Kwa sasa yako matano kwenye awamu ya kwanza. Ni majengo ambayo yatakuwa na ukumbi wa mikutano, maabara ya kisasa ya kompyuta yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo zaidi ya 200, lakini pia kuna eneo ambalo ni la maktaba pamoja na eneo la utawala. Na majengo haya ni shukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Fedha inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Daktari Mwigulu Lameck Nchemba mbunge, ambao wametusaidia taasisi yetu kupata majengo ambayo yana gharama ya bilioni 7.8. Lakini kama hivyo haitoshi, pia tuendelee kuishukuru serikali kupitia mradi wa HEET, yani Higher Education Economic Transformation, wanatusaidia pia kujenga hostel kwa ajili ya wavulana na wasichana. Na hostel hizi tunategemea zitajengwa kwa gharama ya bilioni 6.5, na hostel hizi zinategemewa kuanza kutengenezwa karibuni. Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kumpata mkandarasi ambaye atatutengenezea hosteli hizi.